Wanaume tunavyoweza kujicomment. Akasema mimi bana bibi niko tayari kwa masharti yoyote yale. Akasema sawa.
Nyamiti,
Bibi.
unajua mimi ni mtu mzima, nimetangulia kuliona hili jua mjukuu wangu kabla hata wazazi wako. Hali ambayo naendelea kuwa nayo inanitatanisha.
Kwa nini bibi unaongea maneno hayo?
Sina muda mrefu kuishi hapa duniani, ndio maana nimekwambia mimi nilitangulia kuliona jua kabla ya kwako au wazazi wako. Sasa nadhani wewe ni msiri wangu, mjukuu wangu mpendwa, mpenzi, na mimi ninakupenda na wewe sielewi kama unanipenda, lakini kadiri muda unavyozidi kuendelea, naona muda wangu ni mfupi kuishi hapa duniani.
Bibi, unazidi kunitia hofu.
Ni ukweli naokwambia. Nadhani uliwahi kuninyoa nywele zangu nikakwambia ziweke pamoja na kucha ukazikata.
Ya, nakumbuka.
Sasa mathalani nakufa kama leo, utapenda kuendelea kuwa unaniona au?
Bibi, wewe mwenyewe unafahamu jinsi gani mimi ninavyokupenda wewe. Leo hii unaniuliza swali kama hilo eti ukifa nisitamani kukuona kweli? Natamani kukuona siku hadi siku kwa sababu wewe ndo faraja yangu.
Nafahamu. Sasa nakuomba iwe siri yako, zile kucha zichukue ziweke kwenye kibuyu pamoja na nywele. Umesikia mjukuu wangu?
Ndiyo bibi.
Uwe na akili yako timamu ya kuelewa umechukua kitu fulani, umeenda uende ukakifukie sehemu. Uwe na kumbukumbu chonde chonde, ukumbuke kwamba hapa niliweka kitu, sawa?
Sawa bibi.
Na alafu nakuomba usimweleze mtu yeyote, iwe siri yako wewe mwenyewe binafsi. Kidharau ni shauri yako.
Sawa bibi, nimekuelewa.
Haya, nashukuru.
Ni lazima umuue, ni lazima umuue.
Hapana. Huo mtihani mnaotaka kunipa ni mgumu sana. Mimi sijawahi kuua na siwezi kuua.
Sharti ni kumuua Benja.
Hapana, siwezi.
Sharti ni kumuua Benja.
Hapana, siwezi.
Sharti ni kumuua Benja.
Siwezi.
Nyamiti, kuna mambo muhimu nataka niongee na wewe.
Mambo gani?
Labda nikwambie kitu kimoja. Katika hii dunia Nyamiti, kuna mambo mengi sana ambayo yapo hai na mengine yashafariki. Na siku zote sisi binadamu tunaishi kwa mifano. Ni kama manabii ambao tunawasikia saizi au mitume, ni manabii ambao walipita kwenye karne hizo zilizokuwa huko nyuma, lakini tunaendelea kusoma vitabu mpaka leo. Siku zote Nyamiti, katika hii dunia kuna mambo matatu ambayo yana nguvu sana.
Mambo gani hayo jamani?
Vizuri. Kitu cha kwanza, siasa. Siasa ina nguvu sana katika dunia yote ile. Na ukifuatilia siasa ina wigo mpana ambao unafanya watu wanagombana, na ukishajikita zaidi kwenye siasa kuna vitu vingi ambavyo unaviona. Kwa hiyo siasa ina nguvu sana. Na jambo la pili ni biashara. Hakuna dunia yoyote au nchi ambayo inaweza kaongozwa bila kuwa na wafanyabiashara, kwa sababu wafanyabiashara ndo wanaongeza kipato cha nchi na kuweza kuleta maendeleo katika wananchi.
La pili?
Na cha pili ni biashara. Hakuna taifa ambalo litaongozwa bila kuwa na wafanyabiashara.
La tatu.
Na jambo la tatu ni mapenzi. Mapenzi yanaumiza sana. Mapenzi yanaweza kaleta vita katika hii dunia. Mapenzi yanaweza kafanya yasilete amani katika dunia yote ile au katika nchi yote ile. Mapenzi yanaumiza sana. Na siku zote mapenzi huwa yanaleta amani kwa baina ya watu wawili. Na wakati mwingine hata kugombana, watu wanagombana kwa sababu ya mapenzi. Kitu ambacho kinaniumiza mimi Nyamiti ni kwamba mimi nakupenda, lakini upendo wangu kwako na mahusiano yangu mimi na wewe imekuwa kama ni mapambo. Yaani kama nakuwa kama sanamu kwako.
Benja. Mbona unaongea maneno makali hivyo sikuelewi?
Nyamiti, unapaswa unielewe kwa sababu najua fika kabisa mimi nakupenda. Na hakuna mtu yoyote karne hii ya saizi akakubali kununua mbuzi kwenye gunia. Na mimi nimekuja kwako kwa lengo la kukuoa, sio kwa lengo la kukuchezea. Unajua kabisa mimi nakupenda, Nyamiti.
Benja, wewe mwenyewe unajua mimi nakupenda. Na ndio maana mpaka leo hii tuko hapa, si ndio? Sasa wewe mengine ambao unataka kuyazungumzia Benja yanahitaji uvumilivu.
Yanahitaji nini? Huna cha kuweza kujibu hapo. Nyamiti, nimeshavumilia sana. Kabisa, nimeshavumilia sana. Utapata mwanaume gani wa hivi? Utapata mtu gani anaweza akavumilia akakuvumilia wewe mpenzi wake mpaka leo? Sasa tufanye inapita miaka sasa. Miaka miwili tazaa mingine. Au wewe una matatizo? Hujakamilika, una matatizo gani wewe?
Oh Benja, unafika mbali. Sawa.
Sio kwamba nafika mbali. Siku zote mapenzi ni kuwekana ukweli, ni kuambizana ukweli. So why nikufiche wewe? Maana yake tunafanya kama wazungu wanasemaga kwamba ni kupoteza, wanasema ku pass time, maana yake unapoteza muda. Mimi nawe tunapoteza muda maana yake.
Tunapendana. Kama uliweza kunivumilia hizo siku zote, kwa nini ushindwe kunivumilia sasa hivi mpaka tufikie malengo yetu? Vitu vingine sio vya kukurupuka. Mimi naomba univumilie. Kama uliweza kunivumilia miaka iliyopita, basi naomba niendelee kunivumilia mpaka tufikie malengo yetu. Kweli unanihitaji mimi kwa haraka hivi, inabidi ufanye taratibu ili mambo yawe sawa.
Ah, Nyamiti, hasa unachosumbuka ni nini? Niko huko kote kunaona unawaza, unawazua, unawaza, unawazua. Ni nini hasa usichokijua au ambacho sijakueleza? Eh? Wewe unataka ukweli ili iweje? Ukweli kwa nini umuue Benja? Ili iweje? Huo ukweli unaotaka ufanye nini? Sasa nasema hivi, hii ni amri, sio ombi. Nazungumza tena, hii ni amri, sio ombi. Damu ya Benja lazima uiweke kwenye kibuyu. Narudia tena kwa mara ya mwisho, sintataka kuja kusema neno hili hili moja utafikiri tuko shule. Umesikia? Au unataka nipige ngoma watu wakusikilize? Sasa kama utaanza kuwaza sijui ukweli ni upi na kwa nini ufanye hivi kwa ajili unampenda, aliyekupenda ni wazazi wako waliokuzaa na Mungu wako akakuleta hapa. Umesikia?
Nadhani sitotaka kurudia tena.
Mambo.
Poa, karibu.
Asante, kwema.
Kwema.
Unapanda nini tena?
Eh?
Unapanda nini? Sasa unapanda nini hapa?
Hapa baada ya kupanda mahindi nataka kupanda karanga.
Nisaidie.
Acha tu, naweza.
Unakusaidia tatizo?
Hakuna ubaya.
Benja, mimi nataka nikwambie bwana.
Jambo gani?
Benja, unajua mimi nakupenda. Napenda uwe mpenzi wangu.
Sawa. Asante kwa hilo.
Sasa unipe jibu.
Unataka jibu gani kutoka kwangu?
Kumbe tutakuwa tena.
Unajua mimi naongea Kiswahili na wewe. Siongei kidogo wala siongei kilugha gani. Na leo sio mara ya kwanza kunifuata, huwa una kauli zangu unazijuaga. Na huwa unanisikiaga ninavyoongea, si ndio? Kwenye swala hilo mimi siwezi kuwa na wewe kwa sababu mimi na mpenzi wangu. Yaani na mtu ambaye nina mahusiano naye. Sasa siwezi kuchanganya wanawake wawili katika mapenzi, siwezi.
Benja, mimi nipo tayari kwa lolote yani. Mbona mimi nakupenda sana afu kila siku unanijibu vitu yani ambavyo mimi siriziki navyo.
Kwa hiyo nikwambie kitu kimoja. Nakufundisha katika maisha, usikubali kumpenda mtu asiyekupenda kwa sababu na hakika utaumia. Je, upo tayari kuumizwa na mtu asiyekupenda? Kwa sababu mapenzi yanaumiza. Sasa utanishangaza, utakuwa ni mwanamke wa kwanza duniani kumpenda mtu asiyekupenda na uko tayari kwa lolote.
Mimi nipo tayari kwa lolote yani.
Eti eh?
Mradi niwe na wewe.
Sasa ipi faida ya mapenzi? Kwa sababu mapenzi sio kuumia. Kama ingekuwa mapenzi ni kuumia, basi watu usingekuwa tunapenda au wewe usingekuwa unapenda.
Benja.
Narudia tena, tumia muda wako kutafuta mwanaume mwingine uko kuwa naye, lakini sio mimi. Nafikiri umenielewa. Tumia muda wako mwingine wa kuweza kutafuta mwanaume mwingine, kwa sababu wanaume tuko wengi sana. Nafikiri umeshanielewa. Mimi hapa niko shamba, wacha niendelee kulima. Asante. Sogea.
Sawa bwana. Kazi njema.
Sogea.